Nendeni mkawasiliane. Una mawazo yako peleka pale, yaende yakafanyiwe kazi, twende tukafanye biashara. Ndugu zangu waandishi wa habari, mko hapa, tengenezeni channels ambazo zitapata followers, mtauza content kwenye mitandao ya kijamii, kwenye majukwaa mbalimbali ya kiteknolojia. Tufanye biashara. CHAN isipite kimya kimya. Tukizubaa tutapigwa, watafanya hivyo watu wengine. Na mimi niwahakikishie, sisi serikali, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa kushirikiana na BMT na TFF tutasimamia kitu kinaitwa local content kwa ukaribu sana. Tutahakikisha Watanzania wananufaika. Sasa na nyie changamkieni kwenye upande wenu, jitokezeni, njooni mkamate fursa, tutakuwa tayari kuwaongoza. Sawa sawa jamani, nilikuwa na kikao na Sandaland wiki iliyopita, tumezungumza. Sandaland ni mfanyabiashara wa mavazi. Naambia hebu njoo na mavazi ya AFCON, lazima ziwe jezi, mavazi ya AFCON, mtu apige jeans ya AFCON na vitu vingine vingi, lakini tuje na mavazi ya kutangaza nchi yetu, wabunifu wa mitindo ya mavazi. Nategemea mtakuja na kitu fulani kitakachosema sasa this is Tanzania, ambacho watu watakaokuja kwenye michezo wakitoka hapa wanapenda kuvaa. Inawezekana. Kwa hiyo jamani, fursa ni pana. Sasa mimi nina kiherehere changu tu cha kutaka kuzungumza hayo wakati alikuwa na watu wake wameshazungumza, lakini natamani kuona tumechangamka zaidi. Sasa maandalizi, cha kwanza, mengi yamezungumzwa kwenye utangulizi. Tanzania, Kenya na Uganda tutakuwa wenyeji kwanza wa CHAN ambayo imetangazwa jana kwamba inakwenda mwezi Agosti badala ya kuanza mwezi Februari, lakini pia AFCON mwaka 2027. Tumepata heshima hii ya kuwa wenyeji baada ya kuwa tumeshiriki kwenye maombi, mchakato mzima wa kupata nafasi hii. Haikuwa kazi rahisi, tulikuwa tunashindana na watu ambao wako tayari leo, lakini kwa sababu za msingi na ushawishi mkubwa ambao tuliufanya, CAF wakasema tutakuwa tayari, na sisi tukaona tuungane na wenzetu Kenya na Uganda kwa ajili ya kuwa wenyeji wa CHAN. Sasa tumefanya nini? Na hii ndio hatua ambayo tumeifikia katika maandalizi. Cha kwanza, tumefanya maandalizi ya kuwa na mkakati wa CHAN na AFCON. Tumeandaa nyaraka document ya mkakati wa CHAN na AFCON. Ndani ya huu mkakati kuna mambo mengi, masuala ya maandalizi ya miundombinu, fursa mbalimbali, lakini pia tunakwendaje kunufaika na local content ya CHAN iko ndani ya mkakati wetu. Mkakati huu tulishauzindua na upo tayari. Lakini cha pili, tumeunda kamati ya kitaifa inaitwa National Organizing Committee, iko chini ya mwenyekiti Sir Leodegar Chilla Tenga, mwenyekiti wa BMT na ndio mwenyekiti wa kamati yetu, na yuko hapa mwenyekiti, tafadhali naomba usimame wakuone. Huyu ndio anayeongoza kamati yetu, mtu mwenye heshima kubwa katika mpira wa Afrika, na niwaambie ametusaidia sana kwenye kupata fursa ya CHAN na AFCON kwa wenyeji. Huyu mzee wetu, utumishi uliotukuka kabisa katika soka. Tunakushukuru sana mzee Tenga. Lakini cha pili, tumeunda kamati mbalimbali za kiserikali. Tumeunda kamati tatu kubwa. Kwanza tuna kamati kuu, na hii kamati kuu inaongozwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wajumbe wake ni mawaziri wa Baraza la Mawaziri la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumefanya hivi kwa sababu we mean business. Serikali ni lazima iwe full involved katika maandalizi ya mashindano haya. Hatuwezi tukaweka zaidi ya shilingi trilioni 1 alafu tukaleta mzaha kwenye matukio haya. Mheshimiwa Waziri Mkuu anaongoza kamati hiyo na muda wowote kuanzia sasa ataanza vikao rasmi. Kamati ya pili, tumeunda kamati ya wataalamu, na hii kamati inaongozwa na makatibu wakuu. Mimi ni mjumbe mmojawapo. Katibu wetu kwenye hii kamati ni katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, kwa sababu huyo ndio kiongozi wetu makatibu wakuu wote. Lakini kamati ya tatu ni kamati ya kitaifa inayohusisha wadau kutoka sekta mbalimbali, na ndio hiyo ambayo nimewaambia inaongozwa na Sir Leodegar Chilla Tenga. Kamati hizi zinaendelea na majukumu yake mbalimbali, lakini chini ya NOC, National Organizing Committee, kamati ya kitaifa inayoongozwa na Mzee Tenga, chini yake kuna secretariat inaongozwa na dada mwamba kabisa anaitwa Neema Musita. Uko wapi Neema?
Labda akatoka kidogo, akija nitawatambulisha. Huyu ndio anaongoza secretariat kwa ajili ya kuchakata nyaraka na maandalizi ya vikao kwa ajili ya kamati ya kitaifa, na baadaye tuipeleke kwenye kamati ya makatibu wakuu, tupeleke kwenye kamati ya waziri mkuu, tuweze kufanya maamuzi ya kiserikali. Hivyo ndivyo tulivyojipanga kwenye kuongoza kuelekea matukio haya makubwa. Mna maswali kwenye eneo hilo? Mmeona tulivyojipanga? Kwa hiyo wale waliokuwa nadhani serikali imelala, haijalala, tuko vizuri. Kwenye ule mkakati wetu ule wa CHAN na AFCON kuna mambo mengi, na mkiingia kwenye tovuti ya BMT mnaweza mkasoma, na wakati wowote, pamoja na leo tutapokea maoni yenu, lakini wakati wowote muwe huru kwenda kupeleka maoni yenu, kupeleka mawazo yenu, na tutawapa miongozo mfanye nini ili tuweze kunufaika na CHAN na AFCON.